Usiku wa leo na katika ibada ya leo. Mwambie is more than power. Mwambie iko zaidi ya moto. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mtume anaimbanga anasema tulipewa power tukawa fire.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulipewa power tukawa fire. Amen.
Amen.
So we are unstoppable. Either wakati wa usiku ama wakati wa mchana. Haleluya.
Amen.
Tukaambiwa wakati wa ujana mahali mitume wanapoingia na ukanyanga, lazima anga ikapate kufunguka. Amen. Anga hiyo mji nasikia imefunguka.
Amen.
Nasikia kuna kitu kinatendeka.
Amen.
Haleluya. Kuna kitu kipya kinatendeka.
Amen.
Katika huyu mji, katika madhabahu, hata katika maisha yako.
Amen. Amen.
Tukienda kumaliza hii revival, your life will never be the same again.
Amen.
Maisha yako inaenda kubadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukaambiwa siku ya jana tukapata kuwa msingi, the foundation, the house of God. Usiwe tu mtu wa kawaida. Haleluya. Na tukaambiwa ukiwa msingi katika nyumba la Bwana, kunao mambo matatu unahitaji ukapate kuyatekeleza ama yakapate kuwa ndani yako. Tukaelezewa mahali pale ukapate kuwa mtu wa kusoma neno kila wakati. Na ukapate kuwa na uwepo wa maombi ndani yako. Na zaidi ya yote ukapate kutembea katika shughuli wa kuanasa wa kustarehe kule, hawana nafasi ya kuwa katika nyumba la Bwana. Haleluya. Lakini wamepata ile nafasi ya kuwa katika nyumba la Bwana. So whenever you find yourself in the house of God, mahali ameweka jina lake na utukufu wake, wacha kupimia Mungu masaa, wacha kuangalia Mungu masaa. Haleluya. Wewe surrender tu, jiachilie. Bwana akutembeze vile anavyohitaji katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hivyo ndivyo tuko mahali hapo usiku wa leo ili tukapate kutangaza matendo ya Bwana na kibali cha Bwana, na useme amen.
Amen.
Siku ya jana nilishtukia niko saa 4. Haleluya. Ambapo Bwana alikuwa anatenda. Amen. Hata siku ya leo nahisi uwepo wa Bwana. Ile masaa askofu aliingia hapa, hata mimi nilistuka. Nikajua hapa leo kuna kazi. Haleluya.
Amen.
Leo mwenzako leo kuna kazi.
Leo kuna kazi.
Na pia mwenzako leo tarajia kitu.
Leo tarajia kitu.
Katika madhabahu.
Katika madhabahu.
Na nilikwambia wakati mwingine Mungu atembeangi na wingi wa watu, anatembeanga na mioyo. Ule moyo ulio tayari, ule moyo umeandaliwa, ule moyo umefunguka. Haleluya. Ule moyo Mungu amepata nafasi pale. Hapo ndipo Mungu anaingianga na kufanya kazi yake. Haleluya. Kwa hiyo fungua moyo wako, fungua mawazo yako na ukapate kujiachilia katika ibada ya leo. And I promise you, hautatoka hapa jinsi ulivyoingia mahali hapo ukiwa. Utaanza kutoka ukiwa kiumbe kipya. Utaanza kutoka ukiwa na mamlaka mapya. Utaanza kutoka ukiwa na baraka mpya. Baraka ambazo sio za kawaida katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama ulikuwa na udhaifu katika maombi, ule udhaifu utaanza kuondoka. Kama ulikuwa na udhaifu katika anga ya kuhudhuria ibada, ule udhaifu utaanza kuondoka na utaanza kupokea mamlaka ili umwabudu Bwana vile stahili, naye Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakati wa mchana nikarudia ile neno, Mungu anatafuta wale wanaompenda, wale wanaomtafuta kwa mioyo yao yote. Haleluya. Hao ndio ataenda kujidhihirisha kwao, ataenda kuonekana kwao. Wale wanamtafuta kwa kujitoa, wale wanajitafuta kwa bidii, bila kuangalia nyuma na bila kuangalia mwenzako. Haleluya. Mungu ataingia kwako na atakaa kwako, atafanya makao ndani yako, na hakika akatuambia kana kwamba akiingia ndani yako atakuridhisha chochote unachohitaji, maanake vyote ni zake tunazohitaji katika maisha yetu. Haleluya. Yesu akasema tafuteni ufalme huu kwanza, na yale mengine Baba yangu atawazidishia. Ukishapokea ufalme, umeshapokea utajiri. Ukishapokea ufalme, umeshapokea pesa. Ukishapokea ufalme, umeshapokea mashamba, umepokea manyumba na maploti, umeshawapokea watoto wa baraka. Haleluya. Maanake Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Yale ya kale wanga yanaondoka na mapya inawekwa ndani ya yule mtu. Haleluya. Ukiwa ndani ya Kristo, Kristo akiwa ndani yako, mapya inakaa ndani yako. Mambo yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unatenda mambo yasiyo ya kawaida. Unatembea kama mtu asiye wa kawaida. Unaongea kama mtu asiye wa kawaida. Unazungumza kama mtu asiye wa kawaida. Haleluya. Hata mawazo yako unawaza kama mtu asiye wa kawaida. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo andaa moyo wako vizuri na ukapate kuutakasa kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Ndio Suleimani akasema linda moyo wako sana kuliko vile unavyolinda vile vingine vyovyote. Maana katika roho hapo ndipo chemichemi ya baraka ama chemichemi ya uzima inakaa. Haleluya. In your heart, in your spirit, hapo ndipo kuna chemichemi za kufaulu kwako. Hapo ndipo kunatoka chemichemi za kudhibitika kwako.
Hapo ndipo kuna chemichemi za kuweza kusimama na kuweza kutengeneza njia mahali hakuna njia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So maana siku anahubiri nilikuwa tunaandaa ile anga ili ukapate kufungua roho yako na ukapate kutarajia kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nilikwambia siku ya jana, wacha kukaa hivi tu kama unanyeshewa. Haleluya. Kaa saa yote ukiwa ngangari, kaa saa yote ukiwa tayari. Anything might happen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. We don't go as for a program. Tunaenda kulingana na roho. Roho akishuka akisema piga magoti, piga magoti. Akisema lia lia. Hakuna ustaarabu. Haleluya. Hata sasa akisema twende nyumbani, tutaenda nyumbani. Hatutakanusha. Kwa Yesu apewe sifa. So ni vyema kukaa saa yote ukiwa uko expectant. Kama yule mama mjamzito anatarajia kupata mtoto. Anakaanga kila wakati ako tayari. Anything might happen. Bwana Yesu apewe sifa. So tunapoenda kuleta mnenaji ambaye ni Baba Askofu katika madhabahu kwa mahali hapa siku ya leo. Karibu sana baba katika nyumba lake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Anaenda kuzungumza nasi siku ya leo. So naomba kwa yale masaa ama malaika anaenda kuzungumza, tafadhali, tafadhali na kusitu. Chukua wakati wako utulie mbele za Bwana. Usiwe ni wakati wa kutangatanga ama kutokatoka nje. Kama ni simu, tafadhali zima hiyo simu. Haleluya. Na Mungu atakutenda mema na Mungu atakusaidia. Naonanga president akiongea, hakuna watu wanga wanazungumza, hakuna watu wanatembeanga. Hata ukiwa na pale pale unasikia unakaa swaji, unakaanga pale mpaka anamaliza speech yake. So nakuomba kwa heshima, wakati askofu anapoenda kusimama na kunena, tafadhali ukapate kutulia mpaka tukapate kumaliza ibada, na Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame kwa miguu yetu tunapomkaribisha katika madhabahu, na neema ya Bwana ikakutoshe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Weka mikono yako vizuri, tunaenda kumshangilia mpaka afike kwa pulpit, na Mungu wa mbinguni atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Upige shangwe kama utafika siku nyingine, maana ukipika kuna kitu unapokea kwake, kuna kitu una connect nacho kutoka kwake. Haleluya. And your life will never be the same again. Weka mikono vizuri mbele za Bwana tukapate kumshangilia katika jina la Yesu Kristo. Haya, pika shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Piga, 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 piga. Piga shangwe, piga shangwe. Wapi ndugu za wamama? Wapi ndugu za wamama? Wapi ndugu za wamama? Ah! Yeah!
Amen. Haleluya.
Amen.
Mungu akaweze kuwabariki
Mungu akaweze kuwabariki
na akaweze kuwatendea mema.
na akaweze kuwatendea mema.
Naomba ukaweze kujichukulia kiketi yako
Naomba ukaweze kuchukua kiketi chako
na Mungu akaweze kukutendea makuu.
na Mungu akaweze kukutendea makuu.
Maanake kama ni kusifu tumesifu,
Maanake kama ni kusifu tumesifu,
kama ni kuabudu tumeabudu kweli, na kama ni kuomba basi Mungu ametusaidia.
kama tumeabudu tumeabudu leo, na kama ni kuomba basi Mungu ametusaidia.
Basi neno la Bwana ndio limebakia kuwa ndani yetu.
Basi neno la Bwana ndio amebakia kuwa ndani yetu.
Kwa majina ni Bishop ama Mchungaji Patrick Chomba.
Kwa majina ni Patrick Isomba,
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Na leo Yesu ameniokoa.
Na leo Yesu ameniokoa.
Niko na ushuhuda ya kwamba yeye anaweza.
Niko na ushuhuda ya kwamba yeye anaweza.
Sema amen.
Amen.
Uliza mwenzako uko na ushuhuda ya kwamba Yesu anaweza.
Uko na ushuhuda ya kwamba Yesu anaweza.
Sema amen.
Amen.
Basi na Jehova akaweza kukubariki.
Basi Jehova akakubariki.
Ningependa tukaingie kwa neno la Bwana.
Ningependa tukaingia kwa neno la Bwana.
Wakati ambapo tulikuwa tunamalizia maombi
Wakati tulipokuwa tukimalizia maombi,
na wakati ambapo mtumishi wa Bwana apostle alikuwa anatuongoza kwa maombi,
wakati apostle alipokuwa akituongoza kwa maombi,
nikahisi uwepo wa Bwana umezuka katika nyumba hii.
nikahisi uwepo wa Bwana umeshuka ndani ya nyumba.
Na wakati uwepo wa Bwana umezuka mahali hapa, nikaona ya kwamba watu wengi wakifunguliwa katika hii nyumba.
Na wakati uwepo wa Bwana umeshuka mahali hapa, nikaona watu wengi wakifunguliwa katika nyumba.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wakitafuta mlango wa hii madhabahu.
Watu wengi wakitafuta mlango wa madhabahu.
Mtumishi wa Bwana, wacha nikwambie kuanzia leo
Mtumishi wa Bwana, acha nikwambie kuanzia leo
kuna mabadiliko utayaona katika nyumba la Bwana.
kuna mabadiliko utayaona katika nyumba la Bwana.
Maanake wale ambao walikuwa wamekataa, wale ambao walikuwa wanapinga, wale ambao walikuwa wanazuilia, wanaenda kutafuta your anointing, wanaenda kutafuta Mafuta yako
Maanake waliokuwa wamekataa, waliokuwa wanapinga, wale walikuwa wanazuilia, wanaenda kutafuta mafuta yako,
Natafuta mafuta.
Hiyo uwepo nimesikia ikiwatiliwa.
Hiyo pepo imeachiliwa mahali hapa.
Waseme amen.
Amen.
Inua mkono wako na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hivyo wakati tulipokuwa tunaomba, nikaona ya kwamba katika nyika kumetokelezea mito, katika mahali hapakuwa na njia pametokea njia.
Hivyo wakati tulikuwa tunaomba, naona ya kwamba kumetokelezea mito, Mahali hapakuwa njia pamekuwa njia.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wale watu Bwana anaenda kukubariki na wao, Wale watu watasimama na wewe, sio kusimama na wewe tu juu uko reverend, kuwa umemwagiwa mafuta na Jehova.
Bwana atakubariki na watu. Wale watu watasimama na wewe, sio kusimama tu juu uko reverend, Maana kama mkiwa mafuta na Jehova.
Sema amen.
Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi ya baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna jambo ambalo ni lipya limetendeka mahali hapa, Revival ya siku 4 ziko mahali hapa.
Kuna jambo ambalo ni lipya limetendeka mahali hapa. Revival ya siku 4 Ziko mahali hapa.
Kuna jambo jipya litatendeka, na wakati linatendeka kwa ya madhabahu, hata kwako linatendeka, hata kwa nyumba yako linatendeka, hata kwa familia yako linatendeka.
Kuna jambo jipya litatendeka, Na kwa madhabahu, Jambo linatendeka kwako, hata kwa nyumba lako linatendeka, hata kwa familia inatendeka.
Na mtu aseme amen.
Amen.
Na mtu aseme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Twende kwa neno la Bwana, twende kwa neno la Bwana ambalo linaenda kuzungumza uzima kwa mtu wako mahali hapa, linaenda kuzungumza baraka kwa mtu wako mahali hapa, Kuna maisha ya mtu itabadilika mahali hapa, Kuna maisha ya mtu itaenda kuongezeka mahali hapa, Na mtu aseme amen.
Kwa hivyo kwa neno la Bwana, twende kwa neno la Bwana ambayo inazungumza uzima kwa mtu aliye mahali hapa, inaenda kuzungumza baraka kwa mtu aliye mahali hapa. Kuna maisha ya mtu itabadilika mahali hapa, kuna maisha ya mtu itaongezeka. Amen.
Inatoka katika Isaia 35
Inatoka kwenye Isaya 35
kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho. I think ni mstari wa 10.
kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Hiyo chapter yote.
Hiyo chapter yote.
Kuja hapa kwa keyboard wakati mwingine naibanga kidogo. Sema amen.
Amen.
Uguzaguza nikiimba. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So na ubarikiwe sana kwa hiyo kibali. Hallelujah.
Amen.
May God bless you.
Amen.
Isaia
Isaya
35 verse 1 to 10.
kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Si tusimame tuheshimu neno la Bwana.
Naomba tukasimame kwa ajili ya kuliheshimu neno la Bwana.
Wakati tunapita karibu na bendera la Kenya,
Wakati tunapitia karibu na bendera ya Kenya,
huanga tukisikia firimbi,
wanga tunasikia firimbi.
Kama uko below 100 meter,
Kama karibu mita 100,
huwezi kutembea tena, Na ukitembea na ukiwa kichwa gumu utashikwa.
huwezi kutembea tena. Ukitembea ukiwa kichwa ngumu utashikwa.
Neno la Bwana ni zaidi kuliko hiyo bendera la taifa, maanake ndio limetupatia uhuru.
Neno la Bwana ni zaidi kuliko hiyo bendera ya Kenya. Ndio limetupa uhuru
Mpaka taifa la Kenya limepatiwa uhuru na neno la Mungu.
mpaka taifa la Kenya limepatiwa uhuru na neno la Mungu.
Karibu sana mtumishi wa Bwana unapotusomea.
Amen. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahia.
Amen.
Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi.
Yes.
Litachanua maua mengi na kufurahia, naam kwa shangwe na kuimba.
Ndio. Yes.
Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni.
Ndio. Yes.
Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu.
Ah. Yes.
Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, na imarisheni magoti yaliyolegea.
Ah. Ndio.
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope.
Asante.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa nyinyi.
Yes. Yes.
Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Ah. Yes.
Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye mbubu utaimba.
Yes. Ndio.
Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji.
Yes. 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 Ndio.
Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mizani na manyasi, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia naye itaitwa njia ya utakatifu.
Yes. Ah. Yes. Ah.
Wasio safi hawatapitia juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafiriao wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Ah. Yes.
Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali Hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo.
Ndio. Yes. Yes.
Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuungua zitatoweka.
Yes. Ndio. Zitakimbia. Na mtu aseme amen.
Amen.
Inua mkono wa kulia na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo ubariki neno lako na ukapate kulitimiza.
Ndio Yesu. Ndio.
Naomba nikafanyike kuwa chombo jioni na usiku wa leo.
Ndio Yesu.
Jehova, ukawabariki wale wanaenda kulipokea.
Ndio.
Jehova, nisionekane bali ukapate kuonekana, nalo jina lako likapate kutukuka.
Yes. Ndio.
Setani na virago zako zote, adui na virago zako zote za kuachilia confusion, za kuachilia udhaifu, za kuachilia mawazo mabaya, ukaweze kuondoka katikati ya wateule wa Bwana na ukatokomee kuzimuni, na alika uwepo na utukufu wa Bwana, na ni katika jina la Yesu zote tunaomba na kuamini, tuseme amen.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Kwa Bwana Yesu makofi ya baraka yenye uzima,
Ndio.
halafu ukaketi chini.
Wakaketi chini.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo kuna mtu atatoka mahali hapa
Siku ya leo kuna mtu atatoka mahali hapa
akiwa na furaha na huzuni ikiwa inakimbia,
akiwa na furaha na huzuni
Ikiwa inakimbia.
na mtu aseme amen.
Amen.
Siku ya leo kuna mtu anatoka hapa,
Siku ya leo kuna mtu atatoka hapa,
mwanzo furaha itamtangulia, halafu huzuni itakimbia.
furaha ikamtangulia, huzuni ikakimbia.
Kuna mtu atatoka hapa, furaha itatangulia, nayo machozi yataondoka.
Kuna mtu atatoka hapa, furaha itatangulia, nayo machozi itaondoka.
Kuna mtu atatoka hapa, furaha itatangulia, magonjwa yatakimbia.
Mtu atatoka hapa, furaha ikatangulia, magonjwa itakimbia.
Kuna mtu atatoka hapa, furaha itatangulia, laana zitakimbia, laana zitakimbia.
Kuna mtu atatoka hapa, furaha itatangulia, laana zitakimbia, laana zitakimbia.
Kuna mtu atatoka hapa, furaha itatangulia na mateso yataondoka.
Kuna mtu atatoka hapa, furaha itatangulia, na mateso yataondoka.
Mtu aseme amen.
Sema amen.
Na mtu aseme Bwana Yesu unaweza.
Bwana Yesu unaweza.
Na mtu aseme amen.
Amen.
Neno linatuambia ya kwamba wakati ambapo nabii Isaia alipokuwa anaombea Yerusalemu na mji wa Yuda pamoja na Israeli, wakawa wanapitia magumu, wakawa wanapitia jangwa, na wanapopitia hiyo jangwa, wanapopitia hiyo magumu, walikuwa wameokoka, walikuwa wanahubiri, walikuwa wanatoa mapepo, walikuwa wanafunga, walikuwa wanamulilia Bwana, lakini mambo magumu haikuwawacha, kwa kuwa hao walikuwa wanaomba.
Neno linatuambia ya kwamba wakati ambapo nabii Isaya alikuwa anaombea Yerusalemu na mji wa Yuda pamoja na Israeli, wakawa wanapitia magumu, wakawa wanapitia jangwa. Wanapopitia hiyo jangwa, wanapopitia magumu, walikuwa wameokoka, walikuwa wanahubiri, walikuwa wanatoa mapepo, walikuwa wanafunga, walikuwa wanamlilia Bwana, lakini mambo magumu ilikawapata, walikuwa wanaomba, mateso, jangwa haikuondoka, walikuwa wanaomba,
Mateso, jangwa haikuondoka, kwa kuwa wanaomba. Lakini katikati yao Bwana akachagua nabii aliyeitwa Isaia.
katikati yao Bwana akatambua nabii aliyeitwa Isaya.
Mtu aseme siku ya leo katikati yetu aweze kuchaguliwa mtumishi wa Bwana akaombea kanisa na apokee jawabu jioni ya leo akaweze kuchaguliwa katikati yetu nabii wa Bwana aombee kijiji, apokee jawabu.
Aseme amen. Siku ya leo katikati yetu akaweze kuchaguliwa mtumishi wa Bwana akaombea kanisa apokee jawabu jioni ya leo akaweze kuchaguliwa katikati yetu nabii wa Bwana aombee kijiji, apokee jawabu.
Somebody shout a big amen.
Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi ya baraka. Weka zako na vigelegele.
Shangwe na vigelegele.
Haleluya.
Haleluya.
Neno linatuambia ya kwamba wakati ambapo Isaia
Neno linatuambia ya kwamba wakati ambapo Isaya alichaguliwa katikati ya jangwa,
alichaguliwa akaombea Israeli, akaombea Yuda, akaombea wana wa Mungu, Naye Mungu akazungumza naye,
akaombea Israeli, akaombea Yuda, akaombea wana wa Mungu. Naye Mungu akazungumza naye, nenda ukawaambie
nenda ukawaambie wale ambao wanaomba, wale ambao wananiheshimu,
wale wanaomba, wale wananiheshimu,
Katika wokovu wako, Jehova akachukua nafasi katika huduma yako, Bwana akachukua nafasi katika nafasi yako, hata usionekane, ukihubiri mahali hapa, Jehova akaonekane ndani yako, akinena katika emoji jina la Yesu Kristo, kwamba kuanzia leo Bwana amekuchagua akuwe nabii katika mji wa Tasia, katika mji wa Sinai, katika mji wa Pipeline, katika vitongoji zake, wakati ambapo unaomba, unapokea jawabu, hiyo jawabu ukilinena utafanyika.
Katika wokovu wako, Akachukua nafasi katika huduma yako, akachukua nafasi katika nafasi yako, wacha usionekane, ukihubiri mahali hapa, Yehova akaonekana ndani yako, akinena katika Bwana Yesu Kristo, kuanzia leo Bwana amekuchagua ukawe nabii katika mji wa Tasia, katika mji wa Sinai, katika mji wa Pipeline, katika vitongoji vyake, wakati unaomba unapokea jawabu, jawabu ukilinena Utafanyika.
Amen. Bwana Yesu makofi. Sema amen. Akawaambia ya kwamba katika kwenye nyika, ninaondoa nyika, kiangazi, naondoa kiangazi, katika masumbuko, naondoa masumbuko, katika kilio, naondoa kilio.
Akawaambia ya kwamba katika nyika ninaondoa nyika na kiangazi, naondoa kiangazi katika masumbuko, naondoa masumbuko katika kilio, naondoa kilio.
Sema amen.
Amen.
Watu wengi wamemulilia Bwana, watu wengi wamemtafuta Bwana, wanakaa mpaka usiku, macho yao ni kama kisima kinabubujika maji, macho yao ni kama kisima kinabubujika maji, wakikumbuka sitalipa nyumba, wakikumbuka niko karibu kumaliza contract ile nilipatiwa kwa kampuni, wakikumbuka waliwachwa na mume, waliwachwa na mke, wakikumbuka wazazi ni wagonjwa, wakikumbuka ndugu zao hawaelewani, wakikumbuka wateule wa Bwana wametoka kwa kanisa, wakikumbuka kanisa haijalipwa, nimekuja kama nabii, ninakuambia
Watu wengi wamemulilia Bwana, watu wengi wamemtafuta Bwana, wanakaa mpaka usiku, macho yao ni kama kisima kinabubujika maji, macho yao ni kama kisima kinabubujika maji, wakikumbuka nitalipa nyumba, wakikumbuka niko karibu kumaliza contract ile nilipewa kwa kampuni, wakikumbuka waliachwa na mume, waliachwa na mke, wakikumbuka wale magonjwa, wakikumbuka ndugu zao hawaelewani, wakikumbuka wateule wa Bwana walitoka kanisa, wakikumbuka kanisa haijalipwa, nimekuja kama nabii, ninakuambia
kwa hiyo Jehova kwa hiyo kiangazi, Jehova anaondoa.
kwa hiyo jangwa, Yehova anaweza, kwa hiyo kiangazi, Yehova anaondoa.
Amen.
Amen.
Mpe Bwana Yesu.
Haleluya.
Tikisa mtu mwambie, kuanzia siku ya leo Bwana amekuonekania, amechukua mahali pake.
Tikisa mtu mwambie, kuanzia siku ya leo Bwana amekuonekania, kwa mahali hapa.
Sema amen.
Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi ya baraka. Haleluya.
Amen.
Wale watu walikuwa wanaomba,
Wale watu walikuwa wanaomba, walikuwa manabii, walikuwa mitume, walikuwa wainjilisti, walikuwa makuhani, lakini anga ikakwama,
walikuwa manabii, walikuwa mitume, walikuwa wainjilisti, walikuwa makuhani, lakini anga likakwama, anga likazuiliwa.
anga ikazuiliwa.
Haleluya.
Haleluya.
Kukawa na kiangazi, kukawa na masumbuko, Ninaomba watu wajae kwa kanisa, nikiamuka napata ni wale tu, naendelea na wao.
Kukawa na kiangazi, kukawa na masumbuko. Ninaomba watu wajae kwa kanisa, nikiamuka napata ni wale tu, naendelea na wao.
Sema amen.
Sema amen.
Jioni ya leo, nabii wa Bwana ametumwa kwa ajili yako, ametumwa kwa ajili yako, ametumwa kwa ajili yako, hapo ambapo palikuwa na huzuni, raha inaonekana, hapo ambapo hapakuwa na jawabu, jawabu inaonekana.
Jioni ya leo, nabii wa Bwana ametumwa kwa ajili yako, ametumwa kwa ajili yako, ametumwa kwa ajili yako, ya kwamba palikuwa na huzuni na anaonekana, mahali ambapo hapakuwa na jawabu, jawabu inaonekana.
Sasa kaende kuwatia nguvu wale ambao wako na udhaifu, wako na hofu.
Amkeni sasa, tukaende kuwatia nguvu wale ambao wako na udhaifu, Wako na hofu.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Akawaambia ya maombi yako yamesikika ukiwa mbinguni, Usilale tena.
Akawaambia ya kwamba maombi yako imesikika ukiwa mbinguni. Usilale tena.
Sema amen.
Sema amen.
Usihofu tena, Usiteseke tena.
Usihofu tena. Usiteseke tena.
Sema amen.
Sema amen.
Amka leo.
Amka leo.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna watu ambao wako na udhaifu kule nje, wamefadhaishwa na magonjwa, wamefadhaishwa na madeni, wamefadhaishwa ndiposa.
Kuna watu ambao wako na udhaifu na nje, wamefadhaishwa na magonjwa, wamefadhaishwa na madeni, wamefadhaishwa Na vipoza.
Sema amen.
Sema amen.
Ukaende uwatie nguvu.
Ukaenda Kuwatia nguvu.
Shout amen. Mpe Bwana Yesu.
Amen.
Salimia mtu mwambie hiyo ni yako.
Hiyo ni yako.
Salimia mwingine
Hiyo ni yako. Hiyo ni yako.
Mwambie kuanzia leo.
Hiyo ni yako. Hiyo ni yako.
Mwambie amka kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mwambie amka kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Amka kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuna watu wanakukunja.
Kuna watu wanakukujia.
Familia inakukonja.
Ndoa Ndoa inakungoja.
Inakukonja. Kuna wateule
Kuna watu wanakungojea.
Watumishi wanakukonja.
Watumishi wanakungoja.
Kuna watu wanakukonja.
Kuna watu wanakungoja.
Mtumishi wa Bwana.
Mtumishi wa Bwana.
Kuna watu wanakukonja.
Kuna watu wanakungoja.
Ule mti wa Kuna watu wanakukonja.
Mtumishi wa Bwana. Kuna watu wanakungoja.
Umetumwa. Kuna watu wanakukonja.
Kuna watu wanakungoja.
Ukawatie nguvu.
Ukawatie nguvu.
Ukawaombee.
Ukawaombee.
Ukawafungue.
Ukawafungue.
Ukawachilie.
Ukawaachilie.
Uponyaji kwao.
Uponyaji kwao.
Ukawapake.
Ukawapake.
Mafuta ya kuendelea.
Mafuta ya kuendelea.
Ukawapake.
Ukawapake.
Kibali ya kuendelea.
Kuendelea.
Wako na udhaifu.
Wako na udhaifu.
Wako na unyonge.
Wako na unyonge.
Wako na uchovu.
Wako na uchovu.
Sema amen.
Sema amen.
Baba na Yesu. Sema amen. Akawaambia, itieni mikono yao iliyo dhaifu nguvu mpya.
Akawaambia, itieni mikono yao iliyo dhaifu Nguvu mpya.
My God.
My God.
My Father.
My Father.
Wafanya kazi hiyo mikono yako imefadhaishwa na vita za uchawi, vita za uganga, na vita za madeni.
Wafanyikazi. Hiyo mikono yako imefadhaishwa na vita uchawi, na vita za uganga, na vita Za madeni.
Kuanzia leo ikapokee nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya.
Kuanzia leo ikapokee mpya, nguvu mpya, Nguvu mpya.
Sema amen.
Sema amen.
Weka za Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Simama na mtu atakutembea naye.
Simama na
Mwambie usilale tena.
Usilie tena.
Mwambie umetumwa kwa wale wadhaifu, Umetumwa kwa wale wanyonge, Umetumwa kwa wale wamefadhaika, Ukawatie nguvu.
Umetumwa kwa wale wadhaifu. Umetumwa kwa wale wanyonge. Umetumwa kwa wale wamefadhaika. Ukawatie nguvu.
Pokea hiyo kibali, Weka zako na vigelegele.
Pokea hiyo kibali.
Sema amen. Kuna vijana wamepotelea kwa pombe, Kuna vijana.
Kuna vijana wamepotelea kwa pombe.